Tuzungumzie rapa ambaye anajulikana kama Curtis Jackson maarufu kama 50 Cent. 50 Cent moja kati ya marapa wa miaka mingi sana kutoka kule Marekani. Na kuna kipindi 50 Cent alishaikuwa na beef moja kubwa sana yeye na rapa mwenzake ambaye anajulikana kama Ja Rule. Na ni beef ambayo ilikuwa imekaa muda tu. Sasa sitaki niende deep kabisa kuelekeza ni nini ama ni namna gani ambapo beef yao ilianza, lakini ni beef ambayo ilipelekea 50 Cent akafanya kitu ambacho kiliustajabisha ulimwengu. Unaambia kwamba mwaka wa 2002, 2002, 50 Cent aliweza kununua tiketi za concert ama tuseme tiketi za tamasha la Ja Rule. Na alichokifanya ni kwamba alinunua tiketi 50 ya viti 50 vya mbele. Sawa, akanunua tiketi zote na mwenyewe akaja akaketi pale mbele. Sasa viti ambavyo vilikuwa vimembakia huku kando vikawa vipo empty, havina mtu. Na unaambiwa kwamba alifanya hivyo ili concert ama tamasha la Ja Rule lionekane halikuwa na watu. Wakati hivyo viti amevinunua yeye, amevilipia tiketi kabisa, alafu anaketi hapo katikati, alafu watu wengine wachache sana nyuma kabisa. Unaambia kwamba tiketi kipindi hiko 2002 ambayo ilikuwa pesa ambayo ilikuwa inatozwa kununua tiketi ilikuwa ni dola 15, $15. Ni kwa hesabu za haraka haraka ni takriban na kama shilingi 2000 hivi. 50 Cent akaja akanunua tiketi 50. Sawa sawa. Sasa katika tiketi hizo 50 unaambia kwamba mzee baba alitumia takriban dola 3,000 ambazo ni zaidi ya 390,000 Kenya shillings mwaka huu 2022. Aliamua kutumia hizo pesa zote ili mradi tu aweze kumdhalilisha rapa mwenzake Ja Rule. Aonekane kabisa kwamba yes, una concert ndio, una tamasha ndio, lakini mashabiki wako wapi? Mbona kama watu hawajaja kwenye tamasha lako? Ndio kitu ambacho jamaa alikuwa anataka kuachieve, na sijajua kama kweli mzee baba aliweza kuachieve hiki ambacho alikuwa anakitaka, lakini naambia kwamba kifupi ni kwamba hizo ndio pesa ambazo mzee baba alizitumia katika ununuaji wa tiketi ili kuweza tu kumdhalilisha rapa mwenzake ambaye anajulikana kama Ja Rule. Ili happen ama ilifanyika mwaka 2002. Wapi huko? Marekani. Hii ni 411 za dunia, ladies and gentlemen.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.